Nahitaji malezi yako na huduma yako. Hata na mimi hivyo hivyo nahitaji malezi yako na huduma yako.
Ungekuwa unanihitaji ungeenda kutembea na yule mwanamke. Tena mke wa mtu.
Huyu yupo kwa ajili ya kunikomoa tu, si kitu kingine.
Wewe Kibuja, unapata ujasiri gani wa kumuita mka mwanangu kahaba? Eh? Lakini mama Samia, nyamaza! Tena ukome na ushike adabu yako. Mimi sio mama yako.
Angalia udogo tena nitisha mimi bisibisi, waje angalie, wewe angalie wewe.
Oh, Abimdashi, oya. Oya.
Oh,
Oh, mama Kijacho, mama Kijacho, mama Kijacho, mama Kija.
Karibu.
Yusa, mbona unatema chakula?
Hem, kula hicho chakula.
Mama, kuna nini kwani?
Lina, ndio umefanya nini?
Mama, unauliza kafanya nini? Atakujibu nini? Kila siku nazungumza chakula nipikie mke wangu na sio huyu. Asiyejua thamani mwanaume. Huyu yupo kwa sasa hivi kwa ajili ya kunikomoa tu, sio kitu kingine.
Yusa, ni maneno gani unamuongeleshea mke wako?
Mama, na hili nao pia bado unamtetea? Sasa subiria kifo changu tu atachokisababisha huyu mwanamke.
Mume wangu, mtu kukosea kupo, ameteleza tu, sio makusudio yake. Msamehe, sawa?
Kwa hiyo unamtetea hili alilofanya, si ndio?
Msamehe tu kipenzi, ameteleza tu. Sawa my love.
Nimeteleza kitu gani jamani, mbona sielewi?
Unaeleza tena kitu gani? Hao umeona kitu gani hapo?
Yusa, inatosha sasa.
Weka maji yako tafadhali.
My love, uwepo wako kwangu umekuwa ni tiba kubwa sana ndani ya moyo wangu. Japo huyu mwanamke anatumia nguvu kubwa sana kuiharibu furaha yangu, lakini wewe unaipigania na kuirejesha.
Mimi naamini leo amekosea kwa bahati mbaya tu na sio makusudio yake. Kwa hiyo inapaswa msamehe. Sawa mume wangu.
Kwa nini unapenda kutetea ujinga? Yaani unatetea ujinga hadi kwa vitu vinavyoonekana kwa macho kabisa. Hata usipokuwa na dio yoyote ile unavitambua. Tuachane na hiyo mada, maana naona uko moja kwa moja kwa mhalifu sasa.
Mume wangu, Lengo langu sio baya na ninahitaji humu ndani wote tuishi katika furaha na amani. Pia sipendi kuona haya malumbano yanayoendelea.
Hilo nalitambua. Lakini kwa sasa nakukabidhi maisha yangu kwako. Nakupenda sana kipenzi.
Asante kwa kulitambua hilo mume wangu, lakini pia nayafanya haya yote kwa kuwa nakupenda sana mume wangu.
Sidhani kama napaswa kukulipa mabaya. Ikiwa wewe unanilipa upendo, basi na mimi inanipasa nikulipe amani, upendo na mapenzi ya dhati. Sawa Eva wangu?
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Nami nikuahidi nitakutendea yale yote unayopaswa kutendewa mume wangu.
Ah. Asante sana kwa huduma.
Mapenzi yananipa raha na raha, mina jisi raha, minaona raha.
Mwanangu, usiendelee kujisikia vibaya, kuteleza kupo tu.
Mama, mimi sijaweka chumvi nyingi kiasi kile. Niliweka chumvi ya kawaida tu, lakini inaonekana mimi mbaya. Sijui nimemkosea nini Mungu mimi.
Hata mimi nilitaka kushangaa kwa nini umefanya hivyo.
Nilitoka nje kidogo, wakati natoka nikapishana na yule mwanamke. Mama, mimi na uhakika yeye ndo atakuwa amenifanyia hivi ili nionekane mimi mbaya tu, yeye ndo alizidi.
Oh, hapo sasa napata picha. Itakuwa yule mwanamke, lakini mwanangu huyu ataondoka. Nazi mwanangu hawezi kushindana na jiwe, si umenielewa?
Yaani mama, mimi simtaki mwanamke kumwona humu ndani, simtaki hata kidogo.
Sasa nikwambie kitu hapo, usiendelee kulia. Wewe amka, jiandae, vaa, ukampikie mume wako chai mwanangu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Hivi inawezekanaje kumzuia mtoto wa mtu asitumie simu? Je, wazazi wake atawasiliana nao vipi? Halafu naruhusuje kipenzi changu apitie magumu wakati mimi bado niko hai? Kisa ugumu wa maisha nyumbani kwao ndo nifanye mimi nimkose kabisa? Kisa ugumu wa maisha nyumbani kwao ndo nifanye mimi nisiwe karibu yake? Hapana. Kuna kila sababu ya kulivalia mkanda jambo hili na mpenzi wangu arudi.
The number you're calling is not reachable at the moment. Please leave a Tafadhali uache ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Toka jana hapatikani. Au atakuwa amepokonywa simu? Moyo wangu ushakuwa na wasiwasi, sijui kipenzi changu huko alipo anapitia magumu kiasi gani. Nitaonekana mjinga kiasi gani endapo akipata matatizo na mimi nipo karibu yake. Hapana.
Mchambia wima, ganda hivyo hivyo. Halafu fanya vyombo nikupige gumi la kichwa mpaka uone hichi nini. Linda, bandika chai.
Asa imekuwaje tena vina ugumu hivyo? Kumbe wanaume wajui eh? Anita, mwanaume ana uwezo kumsevu mwanamke muuza mtumba Kariakoo, na usijue kama ni namba mwanamke. Kwa hiyo inapasa umakini ili kujua hiyo namba ameisivuje kwenye hiyo simu. Anyway, nahisi nina idea moja hapa. Mume wake Aisee anafanya kazi ya bodaboda. Okay. Nitajifanya kama nahitaji kukodi bodaboda yake. Alafu then nitajua nitafanyaje mwenyewe ili kusudi niweze kuchukua namba yake pamoja pia nipate kuiba namba ya mke wake. Usiwaze au niachie mimi. Nilikwambia mpango mzima niachie mimi, nitausuka. Basi sawa, usiwaze. Ngoja mimi tena ile jambo nataka nilifanye leo hii hii. Yaani leo hii hii, subiri uone. Kufika jioni majibu utakuwa ushapata. Ah bwana, mimi ndo shoga yako, subiri uone mchezo. Nafikiri kuna kigumu juu ya Salome. Ai. Haya poa. Nitakupigia baadaye mpango ukishakamilika. Bye.
Chai ya mkeo.
Mama, hampaswi kunichagulia ninywe chai ya nani. Mimi ndo ninayepaswa kuchagua ninywe chai ya nani.
Eh? Kunywa chai ya mkeo nimesema. Ala. Utakunywa chai hapa huni?
Mama, mbona unanipandia mtoto?
Yusa. Kunywa chai hapa ya mkeo. Kama vipi sawa? Kunywa nusu, na hapa kunywa nusu.
Kwako inaleta mzozo, makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Dada, nipe maji, mimi sijanawa.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda teno, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwe.
Eh? Kwani mwenye hawezi kuokota? Eh? Mpaka unamwokota yeye hapo kanisani haioni? Hebu acha kuleta mambo ya ajabu ajabu bwana hapa. Ala.
Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema neno harufu yangu kwako inaleta mzozo, makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Vipi shemu ayai, asubuhi kuna nini?
Huu mguu unauona, naelekea kwa kina Aileen. Kuna jambo linanipeleka.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu huyu rafiki yako. Huyu rafiki yako bwana anapitia magumu sana huko aliko. Yaani huyo bosi wake hataki hata apokee simu, wala hataki hata muona akitumia tumia simu. Sasa je, inawezekanaje akapata shida ikiwa na mimi bado niko hai?
Pole sana shemu wangu. Najua unampenda sana rafiki yangu. Lakini rafiki yangu yule ana mapenzi ya dhati na wewe mbona?
Hana mapenzi ya dhati kivipi?
Aileen ni yule ni rafiki yangu na wewe ni mpenzi wako. Kwa hiyo jambo lake lolote mimi nalijua. Huko mjini alivyoenda, hajaenda kwa ajili ya kazi. Kiufupi Aileen ameolewa.
Kimtumia message mbaya tu mume wake. Mwanamke akiona atataka kujua sisi ni wakina nani tuliomtafuta.
Hebu shika usome ujumbe wa watu wako.
Wewe vipi asubuhi asubuhi tunasumbuana? Kuna nini? Nilikuwa naomba beseni la kufulia.
Naomba beseni la kufulia. Kachukua kuliko liweka.
Unasemaje wewe mwenda azimu?
Ni muda wako wa wewe kwenda kudanga.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema.